Kuna unafuu utakaokuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina, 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 amina.
Amina.
Oh, ili ufanye biashara nenda kwa mganga. Ili ufanye hivi fanya hivi. Ili ufanye hivi lazima sijui utoe rushwa, utoe rushwa ya ngono, utoe rushwa nini. Sikiliza nikwambie, pamoja na ile rushwa ambayo nakwambia uitoe, kubali kukosa kazi kwa ajili ya Bwana. Haleluya!
Amina.
Pale katika Biblia kuna sehemu nyingine imenifurahisha. Mordekai alipoanza kuomba, sema maombi ya Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akamwambia Mungu hivi, Mungu, sikukataa kumuinamia Hamani kwa sababu ya kumdharau. Mungu, sikukataa kumuinamia Hamani kwa sababu ya kiburi. Nilikataa kwa sababu taifa lako teule ambao ni Israeli umewakataa kuabudu mwanadamu. Ndio maana nilikataa kufanya hivyo, nisitoke katika mapenzi yako. Nilikataa kufanya hivyo, nisitoke katika kusudi lako. Ndio nilisababisha Bwana ninafanya hivyo. Ndio nilisababisha Bwana nafanya hivyo. Ndio nilisababisha Bwana nakataa. Kwa hiyo Bwana nisaidie. Maana ni agizo lako. Nahitaji unisaidie. Uwe na neno utakalomwambia Bwana, nilikataa hii rushwa ya ngono kwa sababu nakuheshimu Bwana.
Amen.
Nilikataa kwenda kwa mganga kwa sababu nakuheshimu Bwana.
Amina.
Nilikataa kuvuta bangi kwa sababu nakuheshimu Bwana. Kwa hili limetokea Bwana, ninahitaji unisaidie.
Amen.
Ninahitaji unisaidie. Haya ndio yalikuwa maombi ya Mordekai. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Ushindi ulionekana kwa Esta na Wayahudi wote kupitia mwangalizi ambaye aliyesimama kwa ajili ya Esta.
Amina.
Amen.
Msomaji wangu nisomee Mwanzo 25 mstari wake wa 21 hadi 23. Tuangalie nafasi ya Rebeka katika maisha ya Yakobo.
Mwanzo sura ya 21.
Mwanzo 25 mstari wake 21 hadi 23.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23, 21 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, Rebeka alikuwa tasa.
Linasema nini? Rebeka alikuwa tasa.
Kwa hiyo Isaka akamwomba Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo Isaka akamwomba Mwenyezi Mungu, naye Mungu akakubali ombi lake.
naye Mwenyezi Mungu akakubali ombi lake. Rebeka akapata mimba.
Rebeka akapata mimba.
Mimba hiyo ilikuwa ya mapacha.
Mimba hiyo ikawa shida, ndiyo kaya mapacha.
Watoto hao wakashindana tumboni mwake,
Watoto hao wakaanza kushindana tumboni mwa Rebeka.
naye akasema, kama hivi ndivyo mambo yalivyo, ya nini kuishi?
Naye akasema, kama hivi, kwa nini niishi yalivyo, si nife? Nife.
Basi akaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu.
Akaenda kumuuliza Mungu, alienda kumuuliza mganga. Alienda kumuuliza mganga. Watu walionyonya maziwa ya Kimisri, ndio shida ikija huwa hawaendi kumuuliza Mungu, wanaenda kumuuliza mganga. Lakini Waebrania walionyonya kutoka kwa Kristo huwa hawaende kuuliza mganga, huwa wanaenda kumuuliza Mungu. Hii ndio tabia tofauti.
Mwenyezi Mungu akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, makabila mawili yatakayozaliwa nawe yatafarakana.
Mungu akamwambia nini? Mataifa mawili yako tumboni mwako, makabila mawili yatakayozaliwa nawe, ndio
Moja litakuwa lenye nguvu kuliko lingine, mkubwa atamtumikia mdogo.
mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Sikiliza, Yakobo yuko tumboni tayari ameshapewa baraka, lakini baraka zake ili azifikie zilikuwa ndani ya hatima ya mwangalizi wake.
Amina.
Amen.
Mataifa mawili yako tumboni, mdogo mkubwa atamtumikia.
Mdogo.
Anayeambiwa ni nani? Rebeka.
Rebeka
Watoto wako wapi?
Tumboni.
Wajui kinachoendelea. Hao watoto walitoka tumboni na tayari Mungu amekwisha kumbariki mdogo. Lakini sasa katika kubarikiwa kwa huyu mdogo, huyu mdogo ili afikie zile baraka, Ilitegemea na mwangalizi aliye naye.
Amen.
Soma mtu wa Mungu. Soma Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi 17. Fulani hivi.
Mwanzo kuanzia sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Hadi 17.
Neno la Mungu linasema, Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni.
13, sorry. Ndio. Isaka alikuwa amezeeka na macho yake hayaoni. Hebu jimagine uangalie watoto wanazaliwa mpaka baba anazeeka. Rebeka hiyo siri mwangalizi anayo.
Basi alimwita Esau mwanawe, mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Akamwita Esau mwanaye, mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu, ndiyo, naam baba, nasikiliza.
Naye akaitika, naam baba, nasikiliza. Isaka akamwambia,
Aseme naam nani? Wewe unaitoka unasema naam baba. Ye you.
tazama, mimi ni mzee, wala siku ya
Tazama, mimi ni mzee, wala siku ya kufa sijui.
kufa kwangu siijui. Basi chukua silaha zako, yaani podo na upinde wako, uende porini ukamwinde mnyama, halafu unitengenezee chakula kitamu kile nikipendacho, uniletee ili nile, nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu.
Basi chukua silaha zako, aha, uende porini ukamuwinde mnyama, alafu unitengenezee chakula kitamu kile nikipendacho, uniletee ili nile nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu.
Kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau
Aha. Aseme kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau mwanaye, Rebeka akasikiliza.
mwanaye, Rebeka alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo Esau alipokwenda porini kuwinda, Rebeka alimwambia mwanaye Yakobo, nimemsikia baba yako
Aha. Sasa alipokwenda porini kuwinda, Rebeka alimwambia mwanaye Yakobo, nimemsikia. Aliyemsikiliza baba na ni mwangalizi, ndiye aliyesikia kwamba baba anataka kubariki. Hey, lazima mwangalizi awe makini kusikiliza sauti ya Mungu, na akisikiliza sauti ya Mungu, atakapoisema kile ambacho Mungu alichomwambia, wale nao ambao wanaoambiwa lazima wawe makini, wasikilize, watii, wafanye. Hapa kuna baraka zio zinaondoka. Hapa kuna baraka huwa zinaondoka kwa mazoea na madharau.
Amen. Amen.
Ona jinsi Yakobo alitaka kukosa baraka. Soma mtumishi wa Mungu. Ona vile Yakobo alitafuta kuzikosa kwa ajili ya ujuaji.
nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako Esau amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu ili ale apate kumbariki mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake.
Aha. Aha. Ndiyo. Ili yale apate kumbariki mbele ya Mwenyezi Mungu ya kufa kwake.
Sasa mwanangu, sikiliza maneno yangu na utii ninayokuagiza.
Sasa mwanangu, sikiliza maneno yangu na utii. Hey. Na utii ninayofanya nini?
Kuagiza.
Ninayokuagiza. Yalikuwa mazito, lakini ilikuwa hana budi kuyatii na kuyatekeleza ili apate baraka.
Amina.
Pamoja ni mazito na ni magumu ambayo unaambiwa kuacha kile unachokifanya na yale ambayo unayoyafanya ni mazito kuacha kile ulichokizoea, lakini huna budi kuyaacha ili upate baraka za Bwana.
Amina.
Ndiyo.
Nenda kwenye kundi la mbuzi uniletee wanambuzi wawili wazuri,
Aha. Uniletee wanambuzi wawili wazuri,
nimtengenezee baba yako chakula kitamu
nimtengenezee baba yako chakula kitamu kila kipendacho, kisha utampelekea baba yako ale apate kukubariki kabla hajafa.
kile akipendacho. Kisha utampelekea baba yako ale apate kukubariki kabla hajafa.
Ona Yakobo ujuaji sasa.
Lakini Yakobo akamwambia mama yake Rebeka,
Aha, Yakobo anakuja sasa na mavisheni za kwake, na mimi nimeona hivi.
kumbuka kaka yangu Esau amejaa nywele mwilini, hali mimi sina.
Kumbuka, aha, kaka yangu Esau amejaa nywele mwilini, hali mimi sina.
Lakini baba atataka kunipapasa, nami nitaonekana kama nimemdhihaki.
Lakini baba atataka kunipapasa, nami nitaonekana kama nimemdhihaki. Ilikuwa kweli.
Kwa hiyo nitajiletea laana badala ya baraka.
Kwa hiyo itaniletea laana badala ya baraka.
Mama yake akamwambia, laana yako na inipate mimi.
Mama yake akamwambia, laana yako na inipate mimi. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Laana yako na inipate mimi. Ona mwangalizi ambaye anayesimama kwa ajili ya kusudi la Mungu, anakubali kubeba lawama, anakubali kubeba mizigo, anakubali shida zako, anakubali mapepo na majini yako yampige yeye, anakubali kuchukua. Anasema laana yako iwe juu yangu mimi, mimi nitapambana kuhakikisha hizi baraka umezifikia. Mpe Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Anasema laana yako inipate mimi mwanangu, wewe fanya ninavyokuagiza, nenda ukaniletee hao wanambuzi.
Laana yako ipate mimi mwanangu, wewe fanya ninavyokuagiza, nenda ukaniletee hao mwanambuzi.
Basi Yakobo akaenda akachukua wanambuzi wawili akamletea mama yake, naye akatayarisha chakula kitamu kile apendacho Isaka baba yake.
Basi Yakobo akaenda akachukua wanambuzi wawili akamletea mama yake, ndiyo kila apendacho Isaka baba yake.
Kisha Rebeka akatoa mavazi bora ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo, akamvika pia ngozi za wale wanambuzi mikononi na kwenye sehemu laini shingoni mwake.
Kisha Rebeka, mavazi bora ya Esau, ndiyo akamvika Yakobo hadi 13, ndiyo za wale wanambuzi mikononi na kwenye sehemu laini shingoni mwake.
Kisha akampa kile chakula kitamu na mkate alikuwa ametayarisha.
Akampa kile chakula kitamu na mkate alikuwa ametayarisha.
Amina.
Mupe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Inanirudisha nyuma kidogo pale kwa Esta. Biblia inatuambia hivi, aseme Esta alimtii Mordekai kama vile alivyokuwa akimtii alipokuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua malezi ya mtoto yanaanzia chini. Sio wakati atakapokuwa mtu mzima, yanaanzia chini. Mtoto si kwanza kukutii na kukusikiliza wakati angali mdogo, sio wakati atakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni muda kanisa ya kuweza kusikiliza neno la Mungu, sio wakati utakapobarikiwa.
Amina.
Wakati utakapobarikiwa utapata marafiki wengine, utapata sauti zingine, utakuwa na vision zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utakuwa na mawazo mengine. Lakini pamoja utakutana na marafiki wengine, pamoja utakutana na sauti zingine, malezi yale ya kwanza uliyoyapokea hayawezi kutoka kichwani mwako, yatakusaidia ili uepuke hao marafiki, ili uweze kutoka ndani ya kile chochote ambacho utakachokutana nacho. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina.
Sana.
Amina.
Kwa nini nasema nimeshakuwa? Kwa sababu nishakuwa chuo. Lakini kweli ukiangalia Richard amekuwa. Simama kwanza mwanangu. Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unaona ni mrefu kunizidi? Si ni mrefu kunizidi?
Ndio.
Lakini umri tunalingana.
Hapana.
Umri tunalingana? Kumbe hajakuwa.
Hapana.
Kaa. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kurefuka lakini hujakuwa. Unaweza ukawa na hela lakini hujakuwa. Unaweza ukawa na connection hujakuwa. Unastahili pia kutunzwa na kuelekezwa.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba aseme huyu Yakobo baraka zilikuwa za kwake, alikuwa hajui. Aliyekuwa anajua ni mwangalizi.